NDUNGU hapa, niko na mgeni wangu hapa, sijui kama atawaambia majina, atupe story yake vile yenye imetuleta hapa.
I'm Naomi.
Yes, Naomi. Naomi, how old are you?
I'm 24.
Uko 24. Naomi, kuna story ulikuwa unanielezea, sijui kama utaelezea mafans waishike vizuri, na hii kitu ujue tutaweka YouTube, itakuwa na effect.
Haina shida.
Haina shida, si tuelezea story yako.
Okay. Mimi nilikuwa na wazazi wangu wote ka bado tumeanza tuko sawa tu nini, everything was fine. After some time my mom passed away.
Okay, pole pole.
After amepass, kabidi nimeishi na babangu.
Peke yenu?
Mm. I was 10 years.
You are 10 years.
9, 10 years hapo. Saa kiishi na babangu, kuna vile alianza kuni mistreat.
Ukiwa sasa hiyo uko how old?
I was 10 years hiyo time tu. After mamangu amepass, after some time tu jua haikukaa long.
Mm. Na hakuwa tena?
Hakuwa tulikuwa tu mimi na yeye, juu mimi ndo nilikuwa mtoto peke yangu.
Mm.
Tu sisi wawili sasa kwa nyumba. Kaya nikitaka kitu alikuwa ananifanyia nini, but sasa
Na shule, maneno ya shule.
Shule alikuwa analipa school fees, kila kitu, nilikuwa naenda shule.
Okay. So ikafikia hiyo story ulikuwa unaniambia ikafikia wapi sasa ndio maana ikapadia hivyo?
Si alikuja akabadilika, alikuwa akaanza kuniforce kulala na yeye hivyo.
Kulala aje?
Alikuwa na have sex na mimi by force. La, Cha lazima, na ananiambia nikiambia mtu ataniua.
Alikuwa na kurape.
Saa siwezi sema, siwezi ambia auntie yangu, siwezi ambia rafiki zangu. Ilibidi nimeikeep peke yangu, nimekaa nayo tu hivyo, nini najivumilia.
Yeah, umeweka kwa roho.
Nimeweka kwa roho. So hiyo kitu ilikuja ikaendelea hivyo for some time. Kafika mahali akanipea mimba.
Babako. Ukakuwa na mimba ya babako.
Yeah. Of which mimi sikuwa najua mimba juu after nikamwambia mimi sisikii vizuri na mimi nataka kupeleke hosi.
Ile sign ya kutapika tapika na nini?
Nilikuwanga asubuhi tu mimi nasikia mimi ni mgonjwa, like I'm very sick. Kaambia acha nikupeleke hosi kesho, juu leo nimechoka sana, nimetoka kazi. Hiyo siku hakuwa na issue na mimi, alitoka kazi akiwa sawa. Kesho yake ikafika asubuhi akaniambia leo hauendi shule, acha tukupeleke hospitali uambiwe shida ni nini. Shida ni nini.
Sasa hiyo ulikuwa form?
It was class 8.
Ulikuwa class 8?
Yes.
Yeah.
Nikaenda hosi. So daktari after amenipima akaniambia I'm pregnant. Mimi ndo aliambia my dad. So babangu naye juu alijua yeye peke yake ndio mtu analala na mimi, alishtuka akamwambia, "What? Acha niende nitafute mtu amelala na huyu mtoto wangu, tafute vile tutafanya hii kesi." Mi sikuwa najua anything juu alienda wakaongea wawili huko ndani, daktari na yeye. Kaisha hivyo, mi nikarudi nyumbani, kaniambia sahii huwezi enda shule, utibiwe kwanza upo upone.
Pona.
Kakakaa nayo hivyo, mimba ikakuwa miezi 2, vile ilikuwa karibu kufika miezi 3. Sasa babangu akaniambia, wewe hakuna kwenda shule saa hii, itabidi umejitafutia maisha uanze kuhustle. Sasa ushagosi unajua kama kuna avocado utabepewa uko besheni uende uuze. Niko na mimba, huwezi ambia mtu mimba ni ya nani, unajinyamazia. Nikaamua acha nikaeka hivi, nikasema hii maisha imekuwa ngumu, acha nijaribu kutoroka. Nikienda kwa sister mamangu. Kwa sister mamangu akanotice niko na mimba. Kaza mimba ni ya nani? Kashindwa kumwambia. Akataka kujua mbona niko na mimba at that early age. Na mbona siendi shule, nimeenda kwake, mbona siendi shule? Kapigia babangu. Babangu akamwambia, Joy ako na issues kidogo tu na mimi atakuwa sawa. Ikaisha hivyo. Kakakaa na auntie yangu, babangu akarudi akanikujia. Akasema juu niko na mimba hataki nikae mbali na yeye, juu mimba ilikuwa yake. Sasa akaanza kunimistreat, ila aje ananichapa nini. Si, juu si hakuna mahali naenda nafanya hiyo everything. Fanya usuri shago kila kitu, hizo vitu kuna kwanga na kazi mingi. By the time umalize na niko na mimba, nakwanga umechoka na umeweza amka from asubuhi ukuli sasa. Fika mahali akachange akakuwa that kind of a father. Hakuna chakula, niko tu. Kaambia Daddy, mimi basi ka unipendi juu siku hizi ninaona ni ka unipendi, mimi nitaka kwenda kuishi na auntie, nikaange na kina au cousins wangu huko, at least nitakuanga happy juu nitakuanga na rafiki zangu au watu tunaelewana au marika zangu.
Sasa hiyo mimba bado inamea.
Eh, niko na mimba.
Eh.
Sasa vile niliendanga kwa auntie yangu, nikafika mahali nikasikia mi nimechoka. Nikasikianga unaweza jiua hiyo kitu. Sasa mi nikachukuanga kiti, nikaenda kwa shamba. So kisha nikafunga kakamba huko juu.
Nataka kujinyonga sasa.
Eh, nikitaka kujinyonga auntie yangu akanipata akaniambia nisijinyonge, atanishughulikia kila kitu, akanitoa hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ikaisha hivyo.
Mm.
Kaachana na stori za kujinyonga.
Mm.
After hiyo siku for 2 to 3 days mimba yangu ilitoka.
Ika miscarriage.
I had a miscarriage.
Mm.
Babangu kusikia hivyo yeye alifurahi.
Mm.
Akamwambia, ah, kama imetoka ni sawa, je tujue mtu alimpatia mimba. Kama imetoka ni sawa, ni sawa. Juu auntie yangu naye sikuwahi mwambia, but hiyo siku hiyo kitu ilinisumbua.
Mm.
Kabidi nimwambia auntie yangu huko kweli.
Na ulikuwa umerejista mtihani?
Sasa sikuwa nimeirejista, sasa unajua ilikuwa huko first time nikipata hiyo mimba.
Mm.
Sasa siku nini anything, niliacha tu.
Mm.
Sikufanya exam, nikaachanga hivyo.
Mm.
After mimba imetoka nikaambia auntie yangu the whole truth, akanielewa, akaniambia huyu babako acha nitafuta vile tutafile case anini.
Au ulikuja ukamwambia ni babako alikuwa amekuweka mimba na analalaga na wewe bila wewe kutaka?
Eh, nilimwambia everything.
Mm.
So auntie yangu alisikia uchungu.
Ama ulikuwa unataka kulalaga na yeye?
Ah, mimi sikuwa nataka. Sasa unaweza kubali kulala na babako mzazi? Hiyo kitu si hiyo kitu ni uwezi, na pia nilikuwa mdogo.
Si rahisi. Eh, si rahisi. Mm.
Kwa mdogo sasa ningelala aje na babangu mzazi? Like ningelala aje?
Haiwezekani. So ikakuwa tu uchungu hivyo sasa. Mkafikia wapi sasa na anti yako? Mlipeleka babako kwa chief ama mkuendaje?
Alipelekwa kwa chief, kufika mbele yake akasema juu mtu alinipea mimba. Akajaribu kusema kweli, chief akasema babako ni mtu mzuri, akasaidia na babangu.
Mm.
Sasa auntie yangu akashindwa atafanyaje, hiyo kesi ikaishia hapo kwa chief.
Mm. Mm.
I think babangu alipea chief pesa kiasi juu chief hawezi kuwa saidia kwa hujampatia.
Na hiyo kesi si ni kesi tu ya aibu hiyo tu. Hata,
Ikaishanga hivyo.
mm.
Saa nikakaa mimi nikamwacha niende Nairobi nitafute maisha.
Mm.
Kuja Nairobi kafanya kazi ya nyumba,
Mm. Mm.
kapata kazi ya nyumba but pia kulikuwa na mistreatment nini.
Ilikuwa na challenges.
Eh, hizo challenges zilikuwa mingi zikanishinda.
Mm. Mm.
Kasema nimechoka na hii maisha, mi heri tu nikufe nipate mamangu pale alienda.
Mm.
Juu mi nimechoka.
Unajua kukufa si solution. Unaona kukufa, ukikufa umepotea.
But hiyo time maisha inaweza fanya ufike hiyo point, hata ule pale mimi ilinifikisha.
Dying is not solution. Solution lakini solution ya hiyo kitu una wewe mwenyewe unaomba Mungu na unaweka Mungu mbele, Mungu ndiye atakufungulia tu njia. Unaona umepitia mengi na ya mambo ya aibu.
Eh, but sasa hiyo siku it was like mimi nitaka kujua na naenda huko kwa barabara, heri gari nigonge nikufe nitafuta mama yangu.
Mm. Ndio ile mateso napata. Aha.
Kaandikanga note nikaacha huyo mtu nafanyia kazi huyu mama.
Mm. Mm.
Kaambia mimi nimeenda kujua, ukitaka utapigia babangu ama auntie yangu.
Mm. Mm.
Saa I think alipata hiyo note kabla nifike mbali.
Mm.
Juu alinifuata.
Mm.
Kaniambia mbona nataka kujua?
Mm.
Mimi sikuwahi jua kama uko na issues na sisi. Mi naonanga tu hizo vitu nakwambia ufanye ni kazi zenye inafaa ufanye juu mi nakulipa.
Mm.
Kaambia hapana, mi nimepitia vitu nimepitia kwa maisha ni mingi.
Mm. Mm.
Na nikikaa hapa na wewe naona bado unaniongezea zingine, so nimechoose ili nimalize nitoke tu kwa hii dunia.
Mm. Mm.
Sifai kuishi, I'm tired, I'm just tired of this life. Mama akaniongelesha, akaniongelesha, akaniambia naenda kununulia vitu zingine smart, akanipelekanga town, akaninunulia nguo.
Mm. Mm.
So I was like, ah, for the first time tangu mamangu akufa nimenunuliwa nguo na mtu. Hiyo furaha unakwanga nayo, nikafurahi kwamba kaza kumpenda tu kama mamangu.
Mm.
Akaniambia hutaishi na mimi, si kama mfanyikazi, sitakuwa nakulipa, tuke tu na wewe ka mtoto wangu basi, ama dada yangu.
Eh.
Tukakaa
Ulikaa huko miaka gani?
tu 3 years. 3 Years nikikaa na huyu mama, juu hii mwaka ya kwanza ilikuwa mateso, hizi zingine sasa ilikuwa navumilia juu amenichukua kama mtoto wake.
Three years. Na nini ilikutoa huko?
Nilitoka after nime find out alikuwa na issues na bwanake, alafu anaanza kusema mimi ndo nalala na bwanake juu ameanza kunipenda, alafu mimi naona nalala na bwanake.
Oh, bwanake Okay.
Na mimi nikamwambia mimi hata bwanake akiwa kwa nyumba mimi sikuangi, naendanga kwa room najifungia kwa room yangu nakaa huko, sijaishughulika hata kujua.
Juu ile mauchungu ya baba yako.
Hadi mimi naogopanga wanaume hadi saa hii. Nilikuwanga nikikaa na hadi nafikiria kitu babangu alinifanyia, nikapoteza mimba,
Karibu ukufe.
nikapoteza mamangu, nikataka kujua ikafail. Hii ingine pia nikataka kujua pia, huyu mama akanikataza, akaniongelesha, hiyo mtu anakuongelesha hadi una feel like imekutouch, hadi unasema ni sawa, sitafanya hivyo. Katulia tulia, kaisha. So vile mama alianza hizo drama zake hizo za mimi nalala na bwanake, nikamwambia mimi siwezi lala na mtu kama babangu. Babangu hadi nikamwambia babangu alinirape, nikapata mimba ikatoka. So una expect bado nikuwe na guts za kwenda kulala na bwanako? Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo, I can't. Mimi siwezi. Hivyo ndo alinifukuza kwake. Alinifukuza. Sasa nikatafutanga tu, nilindanga tu ile unaundanga friends Nairobi.
Sasa after
Kaanza kuishi na rafiki yangu
Sasa hiyo ilikuwa area gani? Hiyo ilikuwa area gani?
Rongai.
Oh, ilikuwa Rongai. Aha. Sasa kutoka Rongai ukaenda wapi?
Si ndo nilikuja huku Pipeline, nikaishi na rafiki yangu. Sasa hapo ndo tukaanzia maisha. Kuhustle kila huku na huku. Yeye alikuwa anafanya kazi hoteli, hizi hoteli ndogo ndogo, si unajua hizi kibandaski.
Kisi vibanda.
Yeye alikuwa anafanya huko, akaenda akaongelesha huyo mtu next, akanipatianga kazi. Sasa mimi nilikuwa naenda naosha vyombo kuanzia asubuhi 5:30 natoka saa 3 usiku, nalipwa 200.
200.
Hizo ni vyombo unaosha, wataki kujua ni nini, unaosha vyombo from asubuhi to usiku. Kila siku, hauna off day, ni kila siku. But juu mimi nilikuwa naona at least nimepata, hawaninyanyasi mimi, bora nimekula niko sawa. Juu msichana alikuwa ananiambia usijisumbue na rent, juu yeye pale alikuwa anafanya alikuwanga anashughulikia kila kitu, alikuwa anaka kusupervise nini, alikuwanga machiwa hiyo place tu.
Oh, alikuwa na
Alikuwa maandiko but kuangalia juu mwenyewe alikuwanga na kazi nyingine.
Yeye alikuwa anapata marupurupu.
Yeye alikuwanga at least ako sawa.
Anakulipia nyumba.
Yeye alikuwa analipa nyumba, tulikuwa tunaishi na yeye. Sasa hiyo pesa yangu yenye nimepata kidogo ndo tubuy chakula, tufanye nini na hivyo na mahitaji ndogo ndogo za mwanamke. Si unajua wanawake tuko na mahitaji zetu tu pia.
Na sasa hivi mnaongeaga na babako?
Babangu. Mimi nilikuja nikachukia babangu. But najua amejaribu kunitafuta but mi siko interested.
Na hujawahi rudi nyumbani tena?
Sijai. Siko interested na feeling mimi niko peke yangu, na feeling siku hizi nikaa niko orphan tu.
Kwa hii maisha uko peke yako?
Niko peke yangu.
Ni uchungu sana.
Juu unaona huyo si babangu. Na feel like huyo si babangu, mbona alale na mimi? Mbona alidecide kunirape? Unasikia? Mbona alidecide kunirape kama mimi ni mtoto wake?
Na si mara moja.
Mbona akanipea mimba?
Na ukiangalia ndio babako mzazi,
Mimi na hivyo nikiuliza njangu ananiambia huyo ni babangu mzazi.
ndio biological father.
But I thought juu kange kwa babangu angelala na mimi. Na hivyo ndo nilikata off stories zangu na yeye.
Na babako ni mrefi, anakunywaga pombe
Hmm? Babangu, babangu yeye si mtu wa kunywa pombe.
na anavutaga bangi
Havuti bangi, hakuna kitu anatumia.
na hau alitoa
Na yeye ni mtu wa kwenda church kila Sunday, ilikuwanga lazima aende kanisa.
na alitoa wapi nguvu ya kulala na wewe?
Mimi hata sijui, I don't know what came over him, sijui, I can't tell.
Hiyo story yako ni story chungu sana, chungu. Pole sana kwa yenye umepitia, lakini sasa tuhope Mungu atakusaidia, atakuelekeza na atakupea njia, atakufungulia mlango ingine.
Nashukuru.
Kwa sababu sasa kukaa bila mama, unajua mama anakuaga, watu wanadharaugi mama, lakini mama ni msingi mmoja mzuri sana kwa boma.
Ukiwa na mama uko na kila kitu kwa hii dunia.
Si wale watu wanapitia mengi, wanapitia mengi. Uko mdogo, lakini yenye umepitia ni mingi. Sasa unaweza advise mama mwenye, unaona mama mwenye ame mtoto yaani tuseme baba amekufa, mama amekufa akaacha watoto.
How advice unaweza patia huyo mzee aoe tena ama hao watoto wakae na wao? Unaweza muadvise aje mzee kama baba yako sasa angefanya aje?
Kaa najua izilea hao watoto. Ili hata kwa sister yake, brother yake, au Maaunties, ama hata kwa orphanage wawalee juu kitu mimi nilipitia siwezi taka mtu mwingine apitie.
Ama kwa orphanage. Ni uchungu.
It's painful. Siwezi taka mtu mwingine apitie. Ili uende ulelewa hata na mtu unajua huyu si mamangu si babangu. Ananisaidia. But akutreat vizuri, hata kurape, hata kufanya kitu yoyote, utakuwa sawa, utakuwa sawa. Na kaa kuna mwanamke anajaribu anataka kuacha mtoto wake asimwache, akumbuke wanaume ni wale wale. Juu kitu babangu alinifanyia, siwezi taka mtu mwingine apitie.
Ni uchungu.
Ni uchungu. Uvicha hata mimi sasa nikipata mtoto na tukosana na babake, siwezi kubali kuacha mtoto wangu na babake. Nitaenda na mtoto wangu, ili niende niteseke na yeye huko nje kwa streets.
Na saa hii wewe hujaolewa tena?
Ah, sijaolewa.
Na ungetaka kuolewa?
For now sitaki, but maybe hapo mbeleni, but sasa hiyo acha nitafute tafute pesa yangu.
Ni pesa unataka kutafuta ama ni wanaume unaogopa?
Mimi sitaki mwanaume, I fear men.
You fear men.
I fear men. Na ilianza after babangu kunifanyia hiyo kitu.
Hey, hey, guys, hiyo ni story ya, ulisema jina yako ni?
Naomi.
Hii ni story ya Naomi. Naomi ni msichana mdogo, ni muyoung, lakini mambo yenye amepitia ni mingi sana. Mpatie advice hapo kwa comment. Comment hapo mpatie advice, nitamletea advice yake ndiye aisikie, ama kuna kitu kingine basi watu wakupea tu advice.
Yeah, okay. Nangoja advice yao hapo chini, nitasoma.
Waku advice. Make sure ume subscribe kwa Ndung'u Sir Ndung'u, Sir Ndung'u hapo, Sir Ndung'u in capital. Make sure ume subscribe na nitashukuru na Mungu atawabariki. Thank you.